Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika ilmi alfizyai alquran, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama ndege ambaye anaitwa Hudhuda au Huduhudu, ndege ambaye aliyotajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an.
Naam.
Ndani ya Qur'an Hudihudi ametajwa mara tatu. Tunakwenda sawa? Mashekh zetu wakati wakitufunza aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watafaqada at-tayra faqala ma liya la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. Hii ni Suratu Namli aya ya 20. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamweleza Bwana Mtume Muhammadin yaliyojiri katika zama za Mtume Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam, katika jeshi la Nabii Suleiman bin Daud likijumuisha wanadamu, likajumuisha majini, lakini kadhalika likajumuisha na ndege na mfano wa hayo. Alikuwemo ndege ambaye anaitwa nani? Hudhuda. Sawa. Sasa Allah anamwambia Bwana Mtume ajue yaliyojiri katika zama za Mtume Suleiman. Anasema wakati Nabii Suleiman akikagua gwaride la wanajeshi wake, anasema watafaqada tayra, akamkosa ndege. Umeona maneno haya, watafaqada tayra, ikuna alifu na lamu, maana yake aliyokosekana ni ndege maalumu. Tena huyo ndege maalumu kwa mambo maalumu, na Mwenyezi Mungu amemjalia ana vitu maalum. Ndio maana ikaja watafaqada taira, alif na lam, akamkosa ndege maalum mwenye miujiza maalum, mwenye majambo maalum, kila kitu ndege ana maalum maalum maalum. Tunakwenda sawa? Nabii Suleiman faqala, akasema Nabii Suleiman bin Daudi, malia, nina nini mimi? La ara alhudhuda, mbona simuoni huyu Hudhud ambaye ni mmoja katika wanajeshi imara na ambao ni majasusi wazuri katika kufahamu mambo. Yuko wapi? Mbona simuoni? Amkana min alghaibin, au amekuwa ni katika wale ambao walioondoka na wasirejee bila kujua wamekwenda katika sehemu gani? Tunakwenda sawa? Mashekh zetu alipokuwa akitusomesha aya hii, walipofika la ara alhudhuda, kwa kuwa ndege huyu ni ndege maalum, ikaja alhudhuda ni ndege maalum.
Basi mashekh zetu wakasema ni vema tutambue umaalumu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sawa sasa, muone umaalumu wa ndege huyu, tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Alhudhudu, ndege huyu ambaye anaitwa nani? Hudhudi tairun wafiyun la yatazawaju illa marratan wahida hatta ba'da wafati zawjatihi. Ndege huyu ambaye anaitwa hudhudi, kwanza ni ndege mwaminifu sana. Katika ndege waaminifu, hudhudi ni ndege mwaminifu sana. Na ndege huyu la yatazawaju, haowi kabisa, illa marratan wahida, isipokuwa anaoa mara moja tu, kwa maana anaoa mke wake ndo huyo huyo, ila mautihi, mpaka kifo chake. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ndege huyu kwanza ni mwaminifu, atongozi tongozi ovyo ndo maana yake, wala hazinizini ovyo ndo maana yake. Lakini kadhalika yeye anaoa mara moja tu. Sasa utashangaa wanadamu wenye akili timamu wanazinizini ovyo, hata waeleweki katika hali za namna hiyo. Jifunzeni kwa ndege huyu, Allah atajalia kila la kheri. Tunakwenda sawa?
Allahumma amin. Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Hata baada wafati zaujatihi, hata baada ya kufa mkewe hazinizini, hachukui chukui, hayuko hivyo. Yeye anatulia hata baada ya mkewe kuwa amekufa. Na kuna kila zinasemekana akifa tu mkewe na yeye anakufa hapo hapo. Kila zingine zinasema anakaa masiku 4 baada ya kufa mke wake, na anakaa siku 4 yeye anakufa zake, habari inakuwa imeishia hapo. Tunakwenda sawa? Kwa nini? Kwa sababu ya huzni, namna anavyomhuzunikia mkewe. Huyu ndege namna jinsi alivyo, yani kwa nini tunasema anakaa siku chache baada ya kufa mkewe au muda mchache baada ya kufa mkewe? Huyu huwa ana huzuni sana, kwa sababu anapokuwa na mkewe huwa anatembea naye kwenda katika maeneo mbali mbali, sehemu zile nzuri nzuri, anapenda sana kwenda naye. Ni ndege ambaye anapenda mizaha sana na mkewe, ni ndege ambaye anapenda ukaribu sana na mkewe, ni ndege ambaye anapenda kucheza sana na mkewe. Yuko hivyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa mazingira haya, maana yake mke baada ya kufa, huyu ndege anachofanya huwa anakwenda katika yale maeneo pale alipokufa yule mke wake, anakuwa anatoa sauti za huzuni mara kwa mara, alafu anafanya yale matendo ambayo walikuwa wakifanya katika uhai wao mazuri mazuri yanayopendeza. Maanake huyu ndege ni ndege ambaye anakumbuka sana mazuri kuliko mabaya waliofanyiana.
Tayeb.
Tumuige ndege huyu ili tuwe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa huyu ndege Hudhud ndio maana akawa ni ndege maalum ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja ndani ya Qur'an. Wayatlubu zawaja bitaqdimi waraqatin au hasharatin fi minqarihi. Na ndege huyu ajichukulii chukulii tu, huyu huwa anatoa posa. Akimwona binti amempenda, basi anachokifanya yeye huwa anatoa nini? Posa. Shangaa kwa wanadamu wenye akili timamu wanajichukulia chukulia ovyo ovyo tu, Yaani mtu anazini bila haya bila aibu, ovyo ovyo tu. Hii ni hatari sana. Tunakwenda sawa? Sasa katika hali ya namna hii, huyu ndege miongoni mwa uspesho wake na umaalumu wake, yeye huwa anatoa nini? Posa, bitakdimi warakatin, kwa sababu huwa anachukua jani zuri kabisa lile jani, alafu anakwenda nalo kwa yule binti ambaye alomuona. Akishafika pale, au hasharatin, au mdudu mzuri sana ambaye ni chakula bora sana, anakwenda nacho kwa yule binti ambaye yeye kamuona, kati fi minqarihi, katika mdomo wake, anakuwa ameshika mdomoni mwake, anakwenda nayo. Posa hiyo mzee, sio unajichukulia chukulia mtoto wa watu unakaa naye hivi hivi tu bila kumwoa, wewe utakwenda motoni haraka sana. Allah tunusuru. Tunakwenda sawa? Wa huwa nashirun urfuhu, hali ya kuwa naye anakuwa amekunjua lile taji lake. Katika kichwa chake kuna taji yule hudhudi. Sasa analitawanya lile taji, kwa maana akionyesha yeye ni mwanaume anayehitaji mke. Sasa hali ya kuwa mdomoni mwake ameshika nini? Kashika posa maalum, jani zuri sana au kijidudu kizuri sana, anakwenda kumpelekea yule ambaye Anataraji sasa waanzishe maisha. Tunakwenda sawa? Mwenyezi Mungu anasema watafaqada taira, akamkosa Nabii Suleimani ndege maalum mwenye sifa maalum na mwenye hali zinazotofautiana na ndege wengine wengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Wayataqaddamu ta'ama kamaharin, kisha baada ya hapo yule ndege, yule mwanamke akishapokea lile jani au akapokea kile kidudu, anachofanya huyu ndege huwa anakwenda sasa analeta mahari kamili. Mwanzo alipeleka posa, sasa analeta mahari kamili. Mahari yenyewe yataqaddamu laha, yani yataqaddamu laha liirdaiha, anachukua chakula kwa kama kuwa ndiyo mahari, anampelekea yule ndege wa kike kwa lengo la kumfanya naye amridhie na amkubali, maisha yaendelee biidhnillah subhanahu wa ta'ala. So wewe unakwenda kwa Wahaya vibaya sana hiyo. So unakwenda kwa Wahaya sijui maeneo gani, haifai. Tunakwenda vizuri eh? Haifai. Tunakwenda sawa? Hebu chukua mfano wa ndege huyu namna alivyo wafiyun, kwa maana namna alivyokuwa yani ni ndege mwaminifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Fa in akalatiha, yule ndege wa kike sasa kila kile chakula ambacho alicholetewa na huyu bwana mkubwa, tena kakidokoa biminqariha, kwa mdomo wake, tap tap, kakidokoa kile chakula kwa mdomo wake. Fahadha yani alqabul, hii inamaanisha sasa kakubali, maisha sasa yanaendelea. Kwa hiyo anachokifanya huyu ndege sasa ni nini? Ni kumchukua yule binti. Yule binti anakwenda kufanya, yani kukagua sasa nyumba ambayo atakayokwenda kuishi. Na ndege mara nyingi sana huwa anajenga katika miti, anatoboa katika mti pale ndio anajenga nyumba yake. Kwa hiyo yule binti anakwenda kwa ajili ya kukagua nyumba atakayokwenda kuishi na mumewe baada ya nikahi. Tunakwenda sawa? Akiridhia na ile nyumba, basi maisha yanaanza, mambo yanakwenda sawa sawa. Tunakwenda sawa? Ndio maana Allah anasema watafaqada tayra, na Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam akamkosa ndege maalum mwenye sifa maalum, lakini kadhalika mwenye miujiza maalum na mwenye akili sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri hapo? Wayafdhulu lhuduhudu thuquban fil ashjar, na sehemu ambazo anatengeneza nyumba huyu hudihudi hututoboa katika sehemu ya miti, ndipo mahala anapotengeneza nyumba yake. Maisha yanaanzia hapo na maisha yao yanaendelea katika maeneo hayo. Kwa nini? Litakuna hushan, ili iwe ni nyumba maalum yaishu fihi, atakayoishi ndani ya nyumba hiyo, maa unthahu, pamoja na mkewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unaona ndege huyu alivyokuwa ni maalum sana eh? Yaani ndege huyu anatufunza sisi wanadamu, kwanza tuwe ni watu ambao tuna uwezo wa kuwa na wake zetu, tunawatoa auti, wanasikia raha, lakini kadhalika tuwe na nyakati za mizaha kwa wake zetu, wajisikie faraja. Lakini kadhalika tuwe na nyakati za furaha kwa wake zetu, wajisikie faraja. Lakini kuwe na wakati wa kuwaletea vizawadi vya hapa na pale vizuri na vinono na vitamu vitamu na vya kupendeza. Ndio ndege anatufunza katika hali za namna hii. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Haya, kwa hiyo baada ya hapo watabibu baina khamsatin ila sab'ati baidat, na ndege huyu hudihudi anataga mayai kuanzia 5 mpaka mayai 7. Anataga mayai 5 mpaka 7 ndiyo anataga huyu ndege hudihudi. Wa baada alfaqsi, baada ya kutotoa yale mayai, yatawalla zaujani bitanaub, yani hawa wawili sasa, kwa maana mke na mme, huwa wanatawalia jambo la kuwalisha, ihsari alghidhai lisighar, ya kuwalisha wale watoto wao, kwa maana wanapeana shifti. Leo atalisha watoto mwanamume, Na kesho atalisha watoto mwanamke. Na mayai analalia takriban masiku 19 mpaka 20, anakuwa kaisha totoa. Na wakati anapolalia, analalia ni mwanamke ndo analalia yale mayai, na hatoki hata mara moja, bali mwanaume kazi yake inakuwa ni kwenda na kutafuta chakula kumletea mkewe pale hali ya kuwa ameatamia yale mayai. Tunaenda sawa? Unafundishwa tena mara nyingine, yaani maana yake mwanamke abaki nyumbani na wewe nenda kaangaike, tafuta unachotafuta kipatikane, mletee malkia nyumbani kwake biidhnillah. Ndiyo uhalisia wa mwanamke, lakini kadhalika na ndiyo uhalisia wa namna inavyotakiwa. Achaneni na yale maneno ambayo yanayosema tunasaidiana maisha, wewe unaenda kutafuta na mimi utaratibu. Hata ndege anakuambia hapana, hebu kuwa hivi katika utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo baada ya kuwa ametotoa sasa, watawekeana shifti katika kuwalisha watoto katika hali za namna hii. Alhudhud yara almaa almakhbut tahta alardi, na hudhudi namna alivyo ana uwezo wa kuyaona maji yaliyo katika kina cha ardhi. Ndio maana Nabii Suleiman bin Daudi alikuwa anamtumia kama muhandisi wa maji. Pakikosekana maji anatumiwa hudhudi, ndio anakwenda anatafiti, akiona ardhi hii ina maji chini, basi anatoa ishara, basi mwenye Nabii Suleiman anawaamrisha majini, wanakwenda wanachimba pale, maji yanapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri? Nataka mjifunze kitu cha msingi. Wayahisu bihi fi batini al-ard, lakini kadhalika huyu ndege hudhudi ana uwezo wa kuhisi maji mahala yalipo, hata kama yapo mbali kabisa katika sehemu ya ardhi, ana uwezo wa kuyahisi. Fa idha rafrafa ala mawdi' ulima anna fihi maun, na bila shaka huyu ndege anapopiga piga mbawa zake katika sehemu ya ardhi ile, basi panatambulika hapa pana maji. Kwa hiyo anachokifanya mtu anakwenda anachimba pale, maji yanatoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni ndege special Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia katika hali za namna hii. Swali ni moja la msingi, sisi kama wanadamu tunajifunza nini kupitia maisha au utaratibu wa ndege hudhudi huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweleza Bwana Mtume Muhammad Yaliyojiri katika zama za Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, ana akamwita ni ndege special, mwenye matendo special, mwenye akili sana, lakini kadhalika na muaminifu sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana yake msizinizini watoto za watu, waoeni, waoeni watoto za watu, acheni kuwazinizini watoto wa watu, ni vibaya na ni hatari sana. Waoeni watoto wa watu, ndio maana yake. Ndege anatoa taaluma, inatakiwa mfanye nini? Inatakiwa mfanye nini? Muoe watoto wa watu, msiwazinizini, sawa?
Naam.
Lakini jambo la pili, ndege anatoa ilmu, anasema kwa maana katika hali za namna hiyo mjitahidi sana kuwa watoto, yani wake zenu mnawapenda sana, tokeni nao auti, kadhalika waleteni zawadi, lakini kadhalika wapendeni, pendaneni, chezeni chezeni, kadhalika tanianeni kidogo na mfano wa hayo. Haya ndio maisha halisi ambayo yatakayokuwa bora kabisa. Lakini kadhalika ndege anakufunza wewe mwanamume, mtafutie mkeo. Yaani mtafutie nani? Hakikisha mkeo anavaa kilichotokana na wewe, hakikisha mkeo anakula kilichotokana na wewe, hakikisha mkeo anapendeza kwa huduma zinazotokana na wewe. Hapo ni raha burudani mzee. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hata ndege anatufunza katika hali za namna hii. Wataiyaha udhunun wa'iya, sikio lenye kusikia limesikia na mambo yenye kuzingatia yatazingatia. Kwa hiyo akipiga mbawa zake katika sehemu ya ardhi, basi panatambulika hapo kuna maji, watu wanachimba wanapata maji, neema inapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, e Mola wetu, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Rabbi, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.